ANC waenda kuunda serikali za mseto na nini, ikoje?
Japo nimelichambua, sijui kama ulipitia kwenye audio au zikupita.
Okay, inawezekana vile.
Kuna audio ambazo nilikuwa nimezichambua, nadhani sasa nitakutumia pia hizo audio upate nafasi ya kuzisikiliza.
Tashukuru sana.
Nimechambua sana nilikuwa na mahojiano na baadhi ya redio za hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nimechambua sana, nilikuwa ni Jembe FM nadhani ya kule Dar es Salaam. Waitaka kujua pia hali ikoje.
Okay.
Siasa za Afrika zinafanana, Mtotinza.
Bosi, nashukuru sana. Chaguzi za Afrika zinafanana eh?
Zinafanana kwa asilimia kubwa.
Okay.
Lakini nadhani Afrika Kusini wameshapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kurudi walikotoka ni ngumu.
Kwa demokrasia, kwa vipimo. Okay.
Yaani washapoteza mwelekeo na wameharibu wao wenyewe ANC.
Aha.
Migogoro ya ndani, uchu na uchungu madaraka, tamaa zimesababisha kile chama kadri siku unavyozidi kwenda kimekuwa ni chama cha kipumbavu. Kimekuwa ni chama ambacho kinaongozwa na wachumia tumbo na watu ambao hawaipigania Afrika Kusini tena.
Sawa sawa.
Unajua Afrika Kusini ina shida kubwa sana kuliko hata Tanzania.
Kabisa.
Ina shida kubwa sana Afrika Kusini kwa sasa, kubwa sana, nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo tunavyoishi Tanzania na mtu anaishi Afrika Kusini, Mtanzania ana amani sana, ana uhuru sana Mtanzania kuliko Afrika Kusini ya sasa.
Kuliko wao. Mbali na maendeleo.
Ubaguzi wa rangi bado unaendelea kama kawaida. Ardhi ile 91% iko chini ya wazungu kama kawaida.
Mama, makaburu eh?
Makaburu wao ambao wapo kama 800,000 hivi ndio wanaomiliki ardhi ya Afrika Kusini, ndio wanaomiliki uchumi wa Afrika Kusini.
Afrika. Ai.
Na wale makaburu sasa ilifika hatua kwenye makampuni yao, kwenye viwanda vyao,
Ndio. Ndio.
hawakutaka tena kuajiri wazawa, wanaajiri Wahindi, wanaajiri wa Nigeria, wanaajiri wa Malawi, wanaajiri wa Zimbabwe.
Aha. I see.
Wenyeji kumbuka hawana ardhi. Alafu kwenye kazi pia wanasema wa Afrika Kusini wanapenda starehe, sio watu wa kufanya kazi sana. Alafu wanataka walipwe mshahara mkubwa.
Oh.
Anakuja mgeni ambaye amezamia Afrika Kusini, anasema mimi nipeni 150,000, kazi ya 700,000 lazima nipeni 150,000. Kwa kazi nyingi wakachukua wageni, wenyeji wakabaki ni watu ambao hata kambi kubwa ya wakimbizi Afrika kubwa ipo Afrika Kusini.
Okay. Ambayo inapokea watu kutoka wapi?
Wakimbizi wa ndani, yani zile slums zile, tunataka slums. Unajua zile slums ambao wanaishi wa maskini, zile kambi kubwa ya maskini ipo Afrika Kusini. Ya kwanza ipo, ya kwanza Afrika Kusini, ya pili Kenya. Afrika moja iko Nigeria.
Kambi maskini.
Unakuta kuna mtaa wanaishi watu ambao yani watu maskini hujawahi kuona.
Hizo ni kambi maskini. Ai.
Yani mkusanyiko wa watu yani 200,000, 300,000. Ni maskini hujawahi kuona, slums zile kubwa ziko Tanzania hatuna.
Wote
Hii mitaa tusikia si mitaa yetu, hii mitaa yetu mbona watu wana hela sana tu, hamna maskini.
Okay.
Mtanzania, maskini wa Tanzania ni mtu ambaye hawezi kufananisha na maskini wa Kenya. Maskini wa Tanzania ana smartphone, online anaingia,
Okay. Anajua kinachoendelea.
kinachoendelea anafuatia kina Mwijaku. Bando anapata,
Sawa sawa.
ana ndugu zake, anawapigia simu, mama ujambo, naendeleaje, ana kwao Singida huko Manyoni au wapi. Umeona? Kwa hiyo maskini Tanzania yeye ni maskini sio wa namna gani, lakini wenzetu zipo kaya maskini ndio, lakini ukisikia maskini wa Kenya, bwana wewe ni hatari.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa Afrika Kusini imefika hatua Umeme ukawa tangu mwaka 2014 umeme ukawa shida.
Afrika ya Kusini.
Sasa hii ANC hii, hiki chama kikongwe Afrika ambacho chama cha ukombozi wanasema, lakini si ukombozi wa nani, si ukombozi wa nani?
Ndio. Sawa.
Hii shida ilianzia kwa Nelson Mandela
Okay.
mwenyewe
Mandela mwenyewe.
ambaye aliwaahidi wa Afrika Kusini kwamba ubaguzi umeisha, akawaahidi kwamba swala la ardhi atalifikiria, atalifanyia mchakato, kila Mwafrika Kusini atakuwa na ardhi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Akawaahidi ajira, uchumi, akawaahidi mbingu ndogo duniani, yani mbingu ndogo
Afrika ya Kusini.
dunia, Afrika Kusini. Kwa hiyo ilikuja ikapaa Afrika Kusini kipindi cha Mandela.
Ndio.
Nakumbuka ile nchi ya Afrika Kusini haimilikiwi na Afrika Kusini. Afrika Kusini ni koloni la Uingereza.
Sawa.
Ilikuwa Afrika Kusini, ilikuwa Zimbabwe, ilikuwa Bahamas, ilikuwa Australia, ilikuwa Canada, ilikuwa Tornado, ilikuwa Kenya. Yote haya ni makoloni ya Uingereza. Sasa Afrika Kusini bado ni koloni ya Uingereza. Ukienda London leo kuna sanamu kubwa la Nelson Mandela. Nelson Mandela ndo aliyeuza nchi kwa Afrika Kusini.
Okay.
Wao wanaambulia makapi.
Okay.
Yaani wanakula makapi wa Sauzi.
Lakini samahani Mpoki. Kuna kipindi niliwahi kuona kuna makala nadhani ni yako kama sijasahau, ikihusisha au ikielezea kwamba yule Nelson Mandela aliyekufa hii miaka ya karibuni ndiye Nelson Mandela aliyefungwa na makaburu miaka hiyo. Na ile makala inasema kwamba wale wanaharakati wa Afrika ya Kusini walipokuwa wakienda kumtazama Nelson Mandela kule gerezani walikuwa hawamkuti, na ikihusishwa kwamba huyu Nelson Mandela tuliyemzika hivi juzi, bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Daudi ambaye alifanyiwa plastic surgery na kupewa muda wa kubehave kama Nelson Mandela yule wa miaka ile. Baadaye akaja kuwa released na ikaandaliwa namna ya kutengeneza, ikaandaliwa divorce kwa yule aliyekuwa mke wa Nelson Mandela yule ambaye alifungwa miaka ile. Kwa hiyo sikumbuki kama ni makala ilikuwa ni ya kwako au ilikuwa ni ya nani.
Ni sawa tu, ni sawa.
Okay.
Sawa, hizo zote ni conspiracies na ni nadharia ambazo zipo katika ulimwengu wa sasa.
Okay. Sawa sawa.
Yote yanawezekana, yaani yote yanawezekana, lakini pia mwenendo tu wa miaka ni mingi sana.
Okay. Okay.
Nelson Mandela amekaa gerezani miaka 27.
Sawa. Ndio.
Hawezi kuwa yule ambaye ulikuwa unamfahamu mwaka 1961, 63 kipindi bado ni kijana. Hawezi kuwa yule,
Sawa sawa.
hata kama angekuwa hajafanyiwa crowning,
Ndio.
hata kama angekuwa hajafanyiwa surgery. 27 of years ni miaka mingi sana
Miaka mingi sana.
kwa mtu anabadilika
Sawa sawa.
yule yule tena. Kwa hiyo hoja yangu kubwa mimi ni kwamba yamekuja yote haya. Nelson Mandela huyu sio yule, huyu ni mwingine, huyu mbona kidoti upande huu, mbona kimehamia huku, akalazimisha divorce 97 na mke wake Madikizela Mandela. Ni sawa, ni kwa sababu Afrika Kusini iliacha malengo yake, iliacha itikadi zake za ukombozi wa mtu mweusi, ikawa imehamia sasa kwenye kuwakomboa wazungu na kulinda maslahi ya wazungu.
Okay.
Mwaka 2014 13 Julius Malema alianzisha chama chake cha EFF,
Sawa.
Economic Freedom Fighter. Mwaka 2014 Malema aligombania chama chake kilishiriki uchaguzi wa 2014.
Sawa.
Akapata bunge 13, 14, 14. Mwaka 2018 kuna uchaguzi ulifanyika. Julius Malema akatoka kwenye wabunge 14 mpaka wabunge 44.
Aha.
2018. Mwaka uchaguzi uliofuata mwaka 2017 kukaibuka mgogoro ndani ya ANC. Hawamtaki Jacob Zuma, hawana imani na Jacob Zuma. Wakampigia kura kutokuwa na imani naye. Wakamngoa. Jacob Zuma ni hazina. Jacob Zuma ana watu. Jacob Zuma ni mkongwe.
Okay.
Kufukuza fukuza viongozi ndani ya chama kwa sababu ya maslahi fulani fulani au sababu fulani fulani, walimtuhumu mla rushwa kadha wa kadha. Jacob Zuma akafungua chama chake
Okay.
Umkhonto Isizwe MK. Uchaguzi wa mwaka 2024 chama cha Jacob Zuma kimepata wawakilishi karibia 59
Ndio. Wabunge.
wabunge. Chama cha Julius Malema kadrop kapata wabunge 39.
Okay.
Chama cha DA,
Kutoka kwenye ndio.
Democratic Alliance ndo chama chenye kikubwa cha upinzani, lakini chama hiki kinaongozwa na wazungu wengi, ni chama cha wazungu.
Okay.
Chama cha Jacob Zuma, chama cha Ramaphosa kikashindwa, kikafeli, kikashindwa kuunda serikali.
ANC.
Tarehe 14 jana
Ndio. Ndio.
chama cha ANC na chama hicho cha wazungu DA
Ndio.
wakaungana wakaunda serikali. Kwao ni yale yale. Mwandishi mmoja aliniuliza, je, unategemea mabadiliko yoyote baada ya ANC kuunda serikali ya umoja na chama cha upinzani cha DA?
Na wazungu.
Kamwambia hapana, Afrika Kusini ni ile ile, miti imebadilika ila nyani ni wale wale. Hiki chama cha DA ambacho kimeunda serikali na wamemteua Ramaphosa kama ndo rais wao ni chama cha wazungu, ni wale wale.
Okay.
Ramaphosa hamna atakachokifanya. Kwa hiyo tutegemee tena mwaka 2028 uchaguzi unaofuata, tutegemee tena ANC kutokuwa na rais kabisa, kutokuwa na rais kabisa.
Ndio. Kabisa.